He slams Ruto and Raila pact as civilian coup. Omtatah has been so vocal in blushing this union upuzi. So do you think also, do you side with Omtatah on this, that, Kenyans, you are on your own, you need to find ways of dealing with your own issues?
Tuko kwa kuu na ni kuu yenye wenye wako in government who have sworn to protect the constitution ndo wanafanya ikue. As a president, you're supposed to work within the precincts of the constitution. Katiba inasemaje? Ulikula kiapo before saa 8. For a president to be sworn in, ikishapita saa 9 ni mpange siku ingine. It has to be before 2 and it has to be after 10 a.m. Ndo kukue na jua vile unasikia tukisema Mungu ananiona. Then unashika hiyo katiba, una mutilate kidogo by kidogo, kidogo by kidogo. As unashika parliament inakuwa umeiweka mateka, they can't do anything. Their role is no longer to oversight projects kwa constituency zao. Their role ni kukuja kwako walie, wakuombe na wakupraise ndio uwapee projects ama projects ziendelee. Kama saizi President Ruto si alikuwa kwa tour Nairobi? Do you know in the same Nairobi kuna constituencies zenye hazikuwa na project hata zimeandikwa pale hivyo na hazitapata in the name of ati hizo constituency ni za opposition, yet hizo constituencies zinalipa ushuru pia. President amesahau yeye ni champion wa constitution number one, na amekuwa sasa ndio anaitumia tukae kama tuko kwa yeye ni king, yeye si president, yeye ni king. So juu yeye ni king atasema Roysambu hakutapewa projects. In fact, affordable housing that are meant to be for Roysambu constituencies are being Roysambu constituency are being run by MCAs. Yenye inafaa ikuwe ya Kahawa West inaraniwa na MCA. Kwa nini ati juu mbunge ametoka side ya Ruto ameenda side ya Gachagua? And then Wakenya wanalia wanasema, woi, mbunge wetu alitoka kwa Ruto, sasa tutaumia. They are forgetting even when huyo mbunge alikuwa kwa Ruto bado tulikuwa tunaumia.
Kabisa.
And as we are saying that, kuna wabunge wengine wenye ni wa opposition. For example, the best MP in Kenya is from ODM, Babu Owino.
Yes.
Embakasi East maendeleo hukua. When places like Roysambu kwenye kumekuwa ni kwa UDA hakuja kuwa. The best they can do ni wa train some coaches, alafu waseme all entire fraternity ya sports and youths wamesaidika na hiyo kitu imeisha. Every year hiyo ndo the only theme wanatumiaga kama project. As wanafanya hivyo, baba ako pale hivyo ati anatetea na jeshi yake yenye inaitwa jeshi ya ODM. Amechukua mpaka vijana wamewacoin, wamewafunza narrative ya kupeana kule nje ya inawak inawak, serikali iko sawa, SHA ni nzuri, SHA ni mzuri aje na inaumiza watu.
Shafashi.
Na bado wanaendelea kuweka intimidation. Utapata committee is in Roysambu constituency in Nairobi. The affordable housing zenye ziko pale tayari zishaenda Kiambu, zinaambiwa ati ziko Kiambaa constituency juu mbunge wa hiyo side anapelekana na Ruto.
All right.
It's either saizi unapelekana na Ruto ama unapelekana na Raila, ati ndio kukuje miradi ya maendeleo kwenyu, yet nyote mnalipa ushuru. How is that even possible? How are we allowing ourselves tupitie yoyote na bado watu wanapee baba power, wanasema ati tunataka kuona baba akitutetea. Wewe utajitetea lini kama Mkenya?
Na ndio tupatie baba ati akuwe ni yeye anatutetea. We can remember.
Mm.